Ndugu wanahabari, Mungu amenitokea kwa ajili ya kuliponya taifa letu la Tanzania kiroho na kimwili. Nasema hivyo kwa sababu nilioteshwa na Mungu na kupewa maagizo kuwa nitumie bendera ya Tanzania kufanyia miujiza mbalimbali ya kuponya na kubariki watu kama ishara ya kudhihirishia ulimwengu kwamba taifa la Tanzania ni taifa la kimkakati kiungu kwa ajili ya kufunua hadhi ya Mwafrika ambaye dunia inajaribu kutusahaulisha malengo ya baba zetu waliopigania uhuru ambayo yalikuwa ni kujitawala na kujitegemea. Wanataka tuamini kuwa uhuru tulionao walitugawia kwa hiari yao wenyewe, ndio maana wametugandamizia kwenye umaskini wa kutupwa kwa kutubambikizia siasa tegemezi zilizozaa bara la watu maskini wanaotegemea kujiendesha kwa fikra za watesi wetu. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania ni taifa lililojaliwa na Mwenyezi Mungu kuongoza jitihada za ukombozi wa bara la Afrika kutoka katika makucha ya ukoloni uliokuwa umetunyang'anya uhuru na utamaduni wetu kama Waafrika. Sote tunajua ya kuwa baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alijitosa kuongoza mapambano ya kudai na kupigania uhuru wa bara letu la Afrika, ambapo pamoja na mambo mengine mengi ya kiutu na kiungwana aliyoyafanya Mwalimu Nyerere kwa dunia wakati wake, bado alifungua mipaka na kuwakaribisha maelfu ya wakimbizi na kuwapa hifadhi katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ikasifika kote duniani kuwa ni taifa lenye sera za ujamaa na kujitegemea. Wazee wetu waasisi wa taifa letu Mwalimu Nyerere na Abeid Karume walianzisha wimbo wa uhuru na kazi, wakajikita kulinda rasilimali zetu kwa nguvu zao zote kwa faida ya vizazi vijavyo, huku wao wenyewe wakiondoka duniani na kurudi kwa Mungu wakiwa mikono mitupu, hawana utajiri waliowaachia familia zao. Kila kitu cha nchi hii walikiacha mikononi mwa wananchi wenyewe. Walikwenda wakiwa wametuachia utamaduni huo uliotukuka wa viongozi wa umma kuwatumikia watu waliowapa madaraka kwa unyenyekevu na kwa kuheshimiana sana. Sote tunajua kuwa waliondoka wakiamini wametuachia tunu za taifa ikiwemo undugu, lugha yetu ya Kiswahili ambao ni kama alama ya mshikamano wetu kama Watanzania. Lakini shetani kama kawaida yake alijipenyeza na kutusaurisha kabisa kuhusu lengo kuu la kupigania uhuru huo. Taifa likazama kwenye vilindi vya ufisadi na rushwa iliyokithiri. Tukainua mikono yetu juu na kusema tumeshindwa kujitegemea. Basi tukawaachia watu wachache wakapora rasilimali zetu na uhuru wetu na uchumi wetu. Mkoloni wa kisasa akarudi tena na kukimbilia kichwani na kufanikiwa kutawala fikira zetu na maamuzi yetu yote. Maamuzi yetu yote yakawa tegemezi, kinyume na mpango wa Mungu uliotafsiriwa vyema na baba zetu waliopigania uhuru wa taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, Mungu wa ajabu aliyelikumbuka taifa lake teule la Israeli liogeuzwa na mfalme Farao wa Misri ya wakati huo kuwa watumwa, akawapa Musa waongoze kutoka Misri ili waende kwenye nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali, yaani Kanaani. Lakini Musa alipokufa akawaacha wanatangatanga jangwani wakiwa na kiu na njaa kali bila matumaini. Ndipo Mungu akamwinua Joshua mwana wa Nuni awavushe mto Yordan ili awalishe, awarithishe nchi alowaapia baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Ni huyu huyu Mungu mkuu ambaye mwaka 2015 alifanya jambo lile lile kama alilowafanyia taifa la Israeli kwa kumwinua Joshua mpya kulivusha taifa la Tanzania baada ya kifo cha Mwalimu Nyerere, baba wa taifa la Tanzania, Kambarage Nyerere, alipofariki mwaka 1999. Joshua aliyoinuliwa na Mungu kuliongoza taifa la Tanzania na kulivusha kutoka katika mkwamo wa rushwa na ufisadi na mfumo tegemezi ni Rais John Pombe Joseph Magufuli, ambaye katika kuinuliwa huko ameinuliwa ili alirithishe taifa la Tanzania nchi yenye maziwa na asali yaliyokusudiwa na Mungu na kuitafsiri katika fikra za waanzilishi wa taifa letu waliopigania uhuru. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania wenzangu ambao mnanisikiliza, mimi kama nabii wa kizazi hiki nimesimama mbele yenu kuthibitisha kuwa Tanzania ni taifa teule barani Afrika na Rais Magufuli ameinuliwa na Mungu kwa ajili ya kusudi la Mungu ambalo ni kusudi maalum la kufanya matengenezo na kurejesha thamani na hadhi halisi ya utu wa Mwafrika. Ameinuliwa kwa ajili ya kuidhihirishia dunia kwamba Mungu anaipenda Afrika na Afrika ina uwezo wa kufikiri, kujitegemea, kujiamulia mambo yake yenyewe bila kuvunjiwa heshima na taifa lolote lile duniani. Rais Magufuli ameinuliwa kuiambia dunia kwamba Tanzania kuwa na mlima mrefu zaidi kuliko milima yote ya Afrika uitwao Kilimanjaro haikuwa bahati mbaya. Ulikuwepo mahali ulipo ili iwe ishara ya kinabii kuwa tutakuwa vinara wa kuongoza mapambano yote ya ukombozi wa Afrika kwa maana ya uhuru wetu, uchumi, siasa, kifikra na kadhalika. Rais Magufuli ameinuliwa kutoka familia ya wafugaji tena masikini kama alivyokuwa Mfalme Daudi, ili awe shujaa anayeweza kuitafsiria dunia kwamba kuwepo kwa madini ya Tanzanite yasiyopatikana kwingineko kokote duniani isipokuwa kwa bahati hapa Tanzania haikuwa bahati mbaya, bali ni ishara ya kwamba Mungu ameficha siri za mafanikio ya Afrika yanayoweza kushangaza ulimwengu kupitia nchi yetu ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, kwa wasiofahamu naomba niwajulishe kuwa historia ya Biblia Takatifu inaonyesha kuwa tangu mwanzoni mwa mataifa ya kale Afrika ilikuwa kimbilio la wakimbizi na watu wenye njaa kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa sababu Biblia Takatifu inasema baba wa mataifa Ibrahim alipopatwa na ukame na njaa katika nchi yake ya Kanaani alikimbilia Afrika. Ilipotokea tena njaa wakati wa mwanaye Isaka, pia naye alikimbilia Afrika. Wanahistoria wanakubaliana kuwa hata tukio la Yusufu kuuzwa utumwani Afrika na baadaye kusababisha taifa la Israeli kuja Afrika kuishi miaka 430 hadi pale Musa alipowakomboa ni udhihirisho wa upekee wa Afrika. Itakumbukwa kuwa hata wakati wa mfalme wa Rumi aliyetawala Israeli aitwaye Herode alipotaka kumuua Yesu akiwa mtoto mchanga mikononi mwa mama yake Mariamu, Mungu alimtokea Yusufu baba yake Katika ndoto na kumwagiza mtoroshe usiku ule akimbilie Afrika huko Misri. Na huu ni mfano wa ukubwa wa Afrika kiroho ambao unatafsiriwa kwa vitendo na Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kuitangazia dunia kuwa Tanzania sio maskini. Sasa mimi kama nabii wa karne ya 21 nimeoteshwa na Mungu kuwa nitumie bendera ya Tanzania kufanya miujiza ya kiungu na uponyaji kama ishara ya kuiandaa dunia kupokea mapinduzi ya kiuchumi na ya kisiasa yatakayofanywa na Afrika ambayo yataasisiwa tena katika nchi ya Tanzania. Kwa mujibu wa ndoto yangu ya kiungu, Rais Magufuli ataandikwa kwenye historia mpya kuwa ni alama ya ukombozi wa Afrika mara ya pili. Kwa kutii ujumbe niliopewa na Mungu, nitazunguka nchi nzima ya Tanzania mwaka huu nikihubiri Injili ya amani kwa watu wote na kuongoza makongamano makubwa ili kujenga umoja wa kitaifa katika kuliombea taifa na Rais Magufuli ili atimize kusudi aliyoitiwa na Mungu kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu na bara la Afrika kwa ujumla. Hata hivyo, tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 katika jiji la Dodoma tunatarajia kufanya uzinduzi wa safari yetu ndefu niliyoipa jina la Hakuna Kulala Mpaka Tuombee Taifa na Rais. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano hilo tarehe 16 mjini Dodoma, na tunatarajiwa kuwa na watu wengi sana kwa maelfu, na tutaongoza maombi hayo pia kupitia vyombo vya habari ili nchi nzima ya Tanzania washiriki uzinduzi huo kwa umoja wetu kwa ajili ya kuombea taifa letu na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.